Mwanangu, mbona unalia?
Mama, maisha yangu mimi na Twizy hayana mwelekeo wowote ule. Tangia tulipofika kwenye nyumba yako, nilijua kwa sasa hivi Mungu atakuwa ametuepusha na mitihani. Tutakuwa na watu wenye furaha kwa sababu tumekutana na mtu mzuri kama wewe. Lakini kumbe ilikuwa likizo tu. Matatizo yetu yamerudi pale pale.
Useme hivyo mwanangu. Mungu ndo kila kitu. Na kila kitu unachokifanya muamini tu Mwenyezi Mungu. Twizy atapona. Sio unakaa unajisikitikia, unalialia, inakuwa haisaidiki chochote.
Lakini si ni bora hata ningeumwa mimi. Twizy yeye ndo mpambanaji. Yeye ndo anatafuta riziki. Bila yeye hatuishi ndani. Ana siku ya ngapi yuko ndani mkalala? Hamna kitu chochote kinachoendelea. Yaani mpaka nafikia hatua najiona mimi kama ni mzigo kwake. Pia kwa sasa hivi sitaki kukuchosha. Mpaka kuna wakati unafika najiona kama mzigo. Tumekuja kwako hapa tangia tuje, hatujawahi kukupa kitu kikubwa chochote zaidi ya unavyotugia wewe. Sasa hivi Twizy anaumwa, anatakiwa apate dawa, ale vizuri. Lakini angalia, sina kitu cha kufanya. Nipo tu na afya yake inazidi kudhoofika. Hiyo hali inanipa mashaka sana mama. Yaani sijui hata nifanye nini. Naogopa.
Mwanangu, kila kitu nimekuambia muombe Mwenyezi Mungu. Hawezi kuondoka bila kumfikiria Mwenyezi Mungu. Mungu akipanga lake ataondoka. Lakini nahisi kabisa Mwenyezi Mungu, hii yote ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Cha msingi tumuombe kwa Mwenyezi Mungu, anaweza akawepo. Na kuumwa sio kufa.
Mipango ya Mungu sawa. Lakini mimi naona kama kwenye daftari langu sijawahi kuandikiwa mema hata siku moja. Mama, mpaka nakwambia hivi, nimepitia maisha magumu sana huko nyuma. Yaani mpaka nilikata tamaa. Nimempoteza mamangu hivi hivi. Kwa hiyo ninapomwona Twizy anaumwa yupo kitandani pale, nazidi kujisikia uchungu. Hivi ndio kifano siombei. Twizy ameondoka. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Sina ndugu mama hapa mjini. Simjui ndugu yangu yoyote. Twizy ndo kama babangu, ndo kama mamangu. Leo hii adhabu ambayo alikuwa anatakiwa niibebe mimi, anaumwa sasa hivi yuko ndani. Hajiwezi kwa chochote mama. Na mimi nipo tu. Ningekuwa na mtaji ningehangaika. Ningehangaika mama. Sijui hata nikwambiaje.
Ila wakati nimekuja hapa mwanangu, nishakwambia kwamba mimi nyinyi naona kama ni wanangu. Si unanielewa? Yaani kwamba Twizy mwanangu, wewe pia ni mwanangu. Kwa hiyo wakati hata kama unavyosema kwamba ikitokea bahati mbaya, kaa ukijua kwamba wewe ni mama yako ni mimi. Na utakaa hapa kama ni nyumbani kwako. Na kuomba kuwa na moyo mmoja, tumuombe tu Mwenyezi Mungu. Si unanielewa? Yaani usiseme kwamba sijui mimi, sijui nitaishi vipi. Hapana, usimkufuru Mwenyezi Mungu. Na kuomba sana.
Kuna kipindi kikifika mama, unakuwa una matatizo mpaka unajikuta unaongea vitu ambavyo havistahili kuongea. Kwa sasa hivi nishakata tamaa. Mimi nimekata tamaa kabisa na maisha yangu. Sina furaha ya kudumu, sina maisha mazuri. Alafu bado napitia mitihani. Inaniumiza.
Usijali mwanangu, mimi nitahangaika. Chochote nitakachokipata nitakupa tu kafanye biashara. Si unanielewa?
Sijali mama. Mimi nipo. Nitahangaika, nitajua nini cha kufanya. Wewe wala usiwaze. Basi acha mimi niende ndani.
Sawa mwanangu.
E Mungu, naomba unijalie niweze kuvuka mtihani salama. Mtafutaji ambaye alikuwa ananipambania kwa hali na mali, huyo hapa sasa hivi kitandani amelala na hamna dalili zozote zinazomuonyesha yeye kupona. Kila siku hali yake inazidi kudhoofika tu, kila siku hali yake inazidi kuwa mbaya. Hivi kwa nini mimi, Mungu wangu? Kila siku najiuliza na sitoacha kujiuliza hili swali, nimekukosea nini? Nakuomba basi nionee huruma, usiweze kunipa mtihani mwingine. Sitaweza kuusolve peke yangu. Twizy amelala hapa, hajiwezi kwa chochote. Twizy, wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Licha ya yote mabaya niliyokufanyia kipindi sikukujua, lakini hukuwahi kukata tamaa. Umeishi na mimi kwenye shida na raha, tumezunguka wote. Kwani wenyewe mna uwezo, ulikuwa unaweza kwenda ukatafuta maisha yako mazuri tu, lakini uliamua kupambana na mimi bega kwa bega. Tumelala wote nje, tumeshinda njaa, hukuwahi kunitenga. Tumepambana katika kila hali. Leo hii umelala hapa, nitaongea na nani mimi babangu? Na unajua kabisa kama wewe ndio mtu wangu wa karibu. Naona kila kitu changu kimefikia mwisho. Mungu, mjalie basi aweze kupona. Kwani kilikupata nini huko babangu ulipoenda? Mbona asubuhi uliondoka mzima tu? Umenitendea mengi sana, mengi mazuri hayahesabiki. Kabla sijajua kama wewe ndio ulikuwa unanisaidia nyumbani, na hata baada ya kukujua, kitu ambacho nimeelewa, wewe ni mtu wa pekee sana, na sidhani kama kuna mtu kama wewe. Twizy, kuna kitu nataka nikwambie ambacho hukuwahi kukisikia. Nakupenda sana, tena nakupenda sana, nakupenda Twizy. Sasa ndio kwa mfano imetokea umeondoka, kabla sijakwambia, nitabaki na dukuduku moyoni na sitaweza kuishi bila wewe. Najua ufahamu hilo. Nimekuzungusha sana, nimekusumbua sana, lakini ukweli nakupenda, nakupenda sana Twizy. Wewe ndo kila kitu kwangu. E Mungu, nionee huruma basi. Unajua fika tatizo lolote ambayo utanikuta mimi sasa hivi sitaweza kulitatua peke yangu. Basi muone huruma na Twizy apone tu, nakuomba Mungu wangu. Utakuwa sawa kipenzi changu, utapona muda sio mrefu na utarudi kwenye majukumu yako. Nikwambie kitu, ukipona nitakwambia ukweli wote Twizy. Nakupenda sana.
Nimesikia kila kitu ulichokiongea na nimeamini kama unanipenda sana na ndio maana unanipambania. Hivyo hata kama naumwa sana, lazima nitoke pia kwenda kukupambania.
Wewe Twizy wewe. Mrudi bwana, mbona unakuwa hivyo?
Mai, lazima nitoke kwenda kutafuta.
Sasa ukizidiwa huko ukidondoka tena. Jua kali.
Usijali. Usijali.
We Twizy wewe. Ah. We Twizy wewe.
Muache akatafute pesa. Unamzuia liweje?
Ndo ajifanye roboti. Ajifanye roboti jua kali lote ile na anaumwa anaenda kusukuma mkokoteni kwa akidondoka tena.
Hawezi kudondoka. Yule ndo mwanamume shababi kama hujui. Hawezi kudondoka hata siku moja. Akidondoka wewe mwenyewe utajua tu. Ujue yule anakupenda sana. Au ulijui hilo?
Mapenzi gani sasa? Nataka afe na tai shingoni. Akidondoka huko, mtu anajiona kabisa anaumwa lakini bado. We mama wewe.
Muache bwana, muache. Muache aende akajaribu maisha. Kwa sababu kashatoka kwenye kuumwa. Inabidi aende ili ajijue kwamba yuko katika section gani yani sasa hivi. Sawa? Mimi niko ndani.
Wazi umedhihirisha kwamba unanipenda. Nimefarijika sana. Kwa kuwa nipo hai, nitapambana kwa ajili yako. Haijalishi napitia situation gani.
Hey, upo sawa?
Niko sawa.
Oh, sawa. Lakini unajua unapofanya biashara, ukilala nayo biashara unailemaza zaidi. Ni bora ungekuwa umeinuka tu usingelala.
Amna, niko sawa.
Naona una maji, afu na shida na maji nyumbani. Yaani kule maji yanasumbua sana. Unaweza ukanisaidia ya madumu yote.
Madumu yote?
Yes. Una uhakika upo sawa kweli?
Usijali.
Na tumeshafika. Nadhani utakuwa unachukua maji unanimimia ndani kule kwenye pipa. Kwa pale.
Ah, sawa.
Ah, sawa, mimi niko ndani.
Dunia inanifunza, dunia inanifundisha, dunia inanifunza, dunia inanifundisha. Nimejijengea kaburi,
Kuchelewesha muda wako. Alafu cha pili, mimi na changamoto hapa nilipo. Yaani sijui sehemu naelekea wala naotoka. Yaani kifupi kakangu, na changamoto kubwa sana. Yaani hapa unaponiona sijala jana wala juzi, na siku karibia tatu nzima sijala. Nilikuwa naomba msaada wako kama hutojali. Na msaada wangu ambao unahitaji mkubwa sana sehemu ya kuishi. Kama utaweza kunisaidia niishi hapo unapoishi wewe, utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Naomba msaada wako ndugu yangu.
Kwanza kabla sijaendelea na sijakujibu hoja zako, kwanza tufahamiane. Maana tumekutana, umeniita, nimekuja. Mimi naitwa Michosho under 14, mchezaji wa timu ya taifa ya vijana Tanzania, jezi namba 8 mgongoni. Bingwa la kutafutwa, bwege la kutumia. Usisahau bodaboda, ndege ikufikishe nyumbani kwako. Niambie, wewe unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Jafari. Naitwa Jafari.
Sasa Bwana Jafari, nimekusikiza kwa makini sana maelezo yako, umezungumza mambo mengi. Unajua cha kwanza tunaanza. Ukiwa ujala kuna mawili. Inawezekana umeshiba, sawa, au bado hujapika, au bado hujapikiwa. Sijui umeelewa sijui. Ndio maana ujala. Sawa? Lakini umeniambia ujala. Alafu kwanza nimestuka unajua, nimekuona mtu uko pekupeku, eh? Una masizi, yani umechafuka chafuka. Unajua ulivyoniita soka sijakusikia, nimekusikia. Ila nilihisi na nilijua kama wewe kama nchizi. Sababu zile nilivyokuona jinsi ulivyo. Umechafuka chafuka ueleweki, ndio maana nikasita kidogo sababu mimi mwenyewe mtu mmoja wa idea fulani, unajua ni mtu mmoja ambaye anamsoma mtu mapema. Sio umeelewa? Lakini nimekusikiliza sana kwa makini, yote ulioniambia, uliongea, yameniingia akilini kichwani. Ila tu nikwambie kitu kimoja. Mimi ninaweza kukusaidia na naweza nikakusaidia. Lakini ukae kujua kwa kwanza mimi ni mtu wa serikali. Sio umeelewa? Kwa hiyo mimi ninapotoa msaada wangu kwako wewe, kwanza ujue kabisa unaenda kukaa au nitakuchukua umechukua na mtu wa serikali. Mimi katika nchi ni mtu mkubwa sana. Tena sana. Umeelewa sijui? Mimi wizara zote zinanijua. Kwa hiyo wewe kwanza nitapiga simu wizara ya uhamiaji, wanipe kibali chako cha kukaa na wewe nyumbani kwangu. Lakini pia nitaenda serikali ya mtaa, nitakuandikisha kwenye daftari la kudumu la mtaa wetu, sababu si mtaa tuna daftari la kudumu. Mtu akija, marefugees wanaitwa nyinyi. Wahamiaji, tunaandika katika daftari. Lakini pia nitapiga simu kwa Mheshimiwa Rais, nitamwambia kuna kijana anaishi kwangu. Sababu mimi ni mtu wa system. Ila nakwambia si usimwambie mtu. Mimi ni mtu wa system. Kwa hiyo umekutana na mtu wa system. Kwa hiyo kwa chochote ambacho utataka ufanye ufanyeje, hapo utapotea. Kwa hiyo kuwa makini tu. Mimi nitakusaidia, hakuna shida.
Nashukuru sana kaka, kwa kuwa watu ni wachache sana wenye moyo kama wako na wenye moyo wa kijasiri wa kusaidia binadamu wenzio. Nakushukuru sana.
Hamna shida hata hizo unazosema si siku mbili, siku moja. Hamna. Kwangu mimi naweza kukata hata miaka, hata yani muda wote unaweza kukaa ukawa uko free. Wazungu wanasema uta be free, umeelewa? Lakini tu twende sawa. Sio umeelewa? Ukinifuatisha mimi ninavyoishi maisha yangu. Kwa sababu unaona katika mtaa mimi naitwa Michosho. Mtaa huu mimi ndo naongoza kwa kupendeza. Sio kama unavyoniona pia. Mimi nguo zangu naona Istanbul Uturuki. Kwa hiyo wewe ukiingia kwangu utakuwa na pigo kama zangu, kwa utaenda sawa, mambo utaishi vizuri sana. Na duniani watu wenye moyo tuko hawa wawili tu. Mimi hapa Michosho na Mheshimiwa Rais peke yake, Mama Samia basi. Kwa hiyo karibu sana. Si kwa sababu mimi nilikuwa naelekea hapo mara moja, kuna kitu nachukua afu turudi nyumbani. Twende hivi afu tuchukue afu turudi wote nyumbani.
Kwa hiyo tunaenda wote.
Tunaenda hoteli hata mji kidogo ujue. Alafu nikakununulia hata viatu, maana kutembea peku peku inawezekana ukaonekana labda unafanya mazoezi si ya nyayo zikomae, sasa sio vizuri hivyo.
Haina. Basi sawa, nashukuru sana.
Usijali, yani wewe sikiza nikwambie, kuwa na amani. Wewe relax, enjoy. Yaani umefika sehemu sahihi. Twende.